Timu ya Kenya Pipeline iliendeleza msururu wa kutoshindwa kwenye mashindano ya kanda ya tano ya mpira wa wavu baada ya kuishinda APR ya Rwanda seti 3-0 jijini Kigali nchini Rwanda. Mashindano hayo yamevutia timu tano za wanawake. Kikosi hicho cha kocha Paul Getao kikiongozwa na mshambulizi Pamela Adhiambo, Triza Tuka, Leonida Kasaya na libero Agripina Kundu kilishinda seti ya kwanza alama 25-20. APR ilijituma vilivyo kwenye seti ya pili waliopoteza alama 25-16. Kenya Pipeline ilishinda seti ya tatu alama 25-15 na kuendeleza rekodi ya kutoshindwa kwenye mashindano hayo. Lois Simiyu aliifungia Kenya Pipeline alama 24 huku Sarafini Mkatambara akiifungia APR alama 16.
We try, all of us. We try hold hearts again and win the cup. So tomorrow it is a duty for everyone. The one who have rested today, the one who have played today, it's their duty tomorrow. We hold hard and win the trophy.
We are very much ready and we are expecting to beat the opponent 3-0. We came here to Rwanda to win actually. So we are praying very hard and we are working hard to go back to Kenya with the cup.
Pipeline ilianza michuano hiyo kwa kuilemea Kampala Capital City Authority seti 3-0, kisha ikaishinda Rwanda Revenue Authority kwa seti sawa na hizo. Pipeline ililemea Polisi ya Rwanda seti 3-1 kwenye mechi yake ya tatu ya makala hayo ya kwanza ya kanda ya tano.